محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu, wallahi kumi la kwanza linaisha na siku ndo zilivyo, hazisimami zinakwenda. Tulikuwa na yaumun mamdud wa yaumin mafqud wa yaumin mashhud wa yaumin maulud wa yaumin maw'ud wa shahidin wa mashhud. Juzi tulikuwa nayo imetoka, jana tumekosa imepita, leo la asri siku imekwisha, kesho itakuja mpya, kesho kutwa. Mwisho wa majibu ya hizi siku zinapita haraka haraka. Ni siku ya nadama, ni siku ya hasira, ni siku ya majuto, ni siku ya kiyama. Mwenye adabu anasema, yabna adama innaka anta min ayamin, we binadamu si chochote, we ni masiku. Fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'duk, ikipita siku sehemu ya uhai wako imepita. Ukiona mtu kaenda kuzikwa, hazikwi tena, utazikwa wewe. Kwa hiyo masiku yamekwisha. Hizi sasa ni siku za Ramadhani, na hili kumi la kwanza linakwisha, kumi la rahma. Sijui ndugu yangu ulifanya nini ndani yake. Leo darsa itakuwa fupi, Na nitaanza mada si Ramadhani, lakini mwisho mwisho nitazungumzia i'tikaf ya Ramadhani ambayo kila mwaka inatukosa. Na i'tikafu ninayokusudia mimi sikusudii ule mkesha wa Lailatul Qadri tu, na penginepo hujawahi kukaa i'tikafu tokea Mwenyezi Mungu amekuleta duniani. Sasa leo mapema nitakuandaeni i'tikafu sunna ikoje, ili mwaka huu ikiwezekana insha Allah tuwe mu'takifin kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha raghada. Siku hizo mzee Adam aliambiwa ingia peponi, paradise. Afdalu yawmin tal'at fihi shams yawmul jumaa, yawmun khuliqa fihi Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha. Siku bora ni Ijumaa, ndo aliumbwa baba yetu wa Adam, na siku hiyo ndo aliingia peponi. Fil janna fihi babun tusamma Rayyan, pepo ina milango minane. Kuna mlango mmoja jina lake unaitwa Rayyan, harufu nzuri. La yadkhul ahadan illa as-saimun, haingii kila mtu ila wafungaji tu. Sawfa yunadi munadi aina as-saimun fayaqumun fayadkhuluna aljannata wala yadkhul ma'ahum ahada. Hata siku hiyo atatangaza mwenye kutangaza, wako wapi wafungaji? Watasimama, watakwenda peponi, na haingii yoyote pamoja na wao. Wala halufu fami saimi yatyabu inda Allahi min rihil miski. Hii uvundo jifatun, harufu mbaya inayotoka mdomoni. Mtume aliapia, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kiapo, hii harufu unaoiona we mbaya, siku ya Kiyama tukiingia kwenye pepo ya Rayyan, malaika watapenda kila saa tuseme. So kila ukisema inatoka harufu mzuri, na wanauliza unaliwa nini? Ambia hakuna chochote isipokuwa jamaa wakizungumza vinywa vyao vinatoka harufu mzuri. Angalia mkeo akila bablish, ile harufu ikitoka mara nyingine unapenda. Sasa peponi ni automatical. Hongera mwenye kufunga, endelea, wala usikirihike. Hii funga haiachi kitu. Mzee Adamu alipata bahati kubwa, kabla ya kutenda kheri kaingizwa peponi, na hakuna pahala penye neema kama pepo. Juzi Rajabun, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Isra wal Mi'raj. Alipofika pale, wajada riha tayyiba, akasikia harufu nzuri na sauti nzuri. Akamwambia Jibril, ya Jibril, ma hadhihi raiha, hii harufu hii nzuri ni ya kitu gani? Akaambia riha aljanna, ni harufu inatoka peponi. Na akaisikia pepo ikinadi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, matunda yangu, dhahabu zangu, neema yangu, mukayafati zangu, air condition zangu, kiyoyozi, AC zangu zimejaa ya Rabbi. Wako wapi wale waja wema ulioniahidi watafunga Ramadhani ili nipate kuwaingiza peponi? Mpaka Mwenyezi Mungu anasema stani ya aljanna, tulia we pepo, sayadkhulu mink Kullu mu'minin wa mu'minatin wa muslimin wa muslimatin, ataingia kila muumini mwanamume na mwanamke, na muislamu mwanaume na mwanamke. Na muislamu ukibahatika kwenda peponi, kuna idi nyingi duniani, sawa eh? Ukisema idi maana yake ni kitu kinachojirudia, yani taarifu ya Eid iwe Eid al-Udhiya, Eid hivyo. Eid ni kitu kinarudi. Kwa nini kinarudishwa kila mwaka? Kwamba watu wanakipenda. Na siku ya Eid ni siku ambayo hairuhusiwi kukasirika. Hata hapo nilipokuwa nakuja kwa gari, nilikuwa nikimwambia mmoja tulioandamana kwamba safari hii twende mkoani tukale Idi, kwa sababu Dar es Salaam Idi zake zimepoa poa. Kwa sababu ile siku ya Idi ina furaha, hairuhusiwi kukasirika, ni siku kubwa. Sasa binadamu ana baadhi ya Idi. Siku ya kuzaliwa japo analia ni Idi yake. Na siku moja tukijikusanye tumfanyie akika, sherehe ya mtoto, tupike tule. Nabii Allah Yusuf alichinjiwa karibia mbuzi 100 akika yake na babake mzee Yaqub. Hii ni Idi. Idi ya pili ni siku wewe ukioa au ukiolewa. Ukijua ni Eid, siku mzee Adam anaingia peponi, alifanyiwa harusi, sherehe, akipanda kipando chake ngamia akiitwa Naqatun Naim, na mkewe akipanda mnyama anaitwa Maimuna. Sherehe hii ya mke na mume. Na chakula kina majina mengi, kina al-ghada, al-futur, sawa eh? Lakini pia kuna chakula kinaitwa alwalima, chakula cha shughuli. Alwalima kinaandaliwa kwa sababu kuoana ni sherehe. Siku kama hujawahi kufanya maasi ukampata mkeo naye ni bikra, ile siku unaimithili vipi wewe? Hakuna siku yenye neema kama hii. Kwa hiyo siku ya kuoa utakuwa unacheka kwa sababu unaipata saada. Wallahi hii ni furaha. Furaha ya tatu, siku wewe ukitolewa roho. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ukifa unashushiwa malaika spesheli, kisha wanakuambia fa abshiru bil janna, furahi, angalia unakokwenda. Basi kuna baadhi ya watu wakifa nyuso zao yatalaala min nur, furaha. Lakini furaha kubwa kuliko furaha zote, idi kubwa kuliko idi zote, Mwenyezi Mungu amesimulia katika suratu Haqqa. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya. Siku mtu akipewa kile kitabu, maana madaftari siku ya Kiyama, ole wake yule mtu ambaye ataulizwa, we fulani bin fulani, rabbaika wa saadaik, we ndo fulani, emlete daftari lako. Likaanza kufunguliwa, likarudishwa. Yani hichi kitendo cha kurudishwa tu, we juta. Hichi kitendo cha kupekuliwa tu, we sikitika sana. Lakini kuna mtu ambia, hongera, CV yako leo unapata kazi, shika kwa mkono wa kuume. Lakini kuna mtu atapewa waraa dhahrihi, kitabu chake atapokea nyuma ya mgongo kwa kushoto, tena atatobolewa hapa afu ndo atapokelea huku. Sasa mtu akipewa kile kitabu kwa mkono wa kuume, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atasema he, nyinyi someni kitabu changu. Yatabaha bikitabi, atajigamba kwa kitabu, kwa sababu ukipata karatasi, nikwambieni kitu, maisha ya dunia mfano wake ni maisha ya akhera. No pain no gain, bila kalamu uli. Yani hapa ukitaka uendeshe gari kuna kitu kinaitwa rukhsatun, License. Bila leseni huendeshi gari. Sisi wote tulokuja leo na magari nje, mimi ninayo leseni yangu na iki expire siruhusiwi kuendesha. Ili uende TRA ukafanye kazi kwenye ofisi za serikali, lazima waraka, tadhkira, lazima uwe na karatasi. Ili uvuke nchi mpaka nchi, lazima jawaz, uwe na pasipoti, international passport au temporary passport. Tena ukiwa na temporary passport uendi mbali, humu humu tu Afrika Mashariki. Ili sijui uwe president uwe na karatasi, uwe waziri uwe na karatasi, uwe sijui headmaster, uwe master, uwe mwalimu wa primary, sharti karatasi. Hata ili uwe imamu siku hizi mpaka uwe na shahada ya mutawasita au mahalla thanawi, au uwe na jami au na kulia, karatasi. Basi peponi nako sharti uende peponi, karatasi lako liwe zuri. Kama huna karatasi zuri, shughuli unayo, umefeli. Umeandika nini wewe? Umejaza nini wewe katika karatasi lako? Unalo karatasi lako na peponi? Sasa ukipata karatasi zuri kesho, hiyo ni furaha kubwa. Bahati nzuri, kuna baadhi ya watu leo walifanya kazi na vyeti hewa, wametumbuliwa, lakini si washafanya. Basi miongoni mwa watu waliobahatika bila karatasi kwenda peponi, Sayyidina Adam. Kabla hajapewa karatasi aliingia, ndio maana hakuna uhakika baadaye alitolewa. Siku ya Ijumaa alienda peponi na akaona neema za pepo. Lakini alipofika peponi kaonekana kama mpweke, akapata kausingizi. Alipoamka pembeni akaona imraa, akamwona mwanamke mzuri mrembo, akaambiwa huyu atakuwa mkeo, mtatumbuiza. Waliishi, walifurahi. Maisha ni pea Waislamu, mke na mume, mke na mume. Kuna mistake ndogo sana aliifanya baba yetu Adam. Alivyofanya mistake hii ikawa sababu kufukuzwa pale peponi, lakini kuna chanzo chake. Na mistake hii na wewe unaifanya, ndio maana mara nyingine ndoa yako inayumba. Sasa nikutajie kipengele cha ndoa, nikupe dua za Ramadhani, nikupe itikafu, iwe ndo salamu za leo. Mke na mume ni pea, hakuna maisha ya mtu peke yake. Ukiwa mpweke unahisi dhiki uliokuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu amekiumba kinaitwa talaka. Na siku moja mtaniazima masikio yenu nije kuzielezea talaka za bida ni zipi na talaka za sunna ni zipi na kwa nini talaqun. Ila ukweli wa mambo, talaka si solution. Mkipishana kidogo kwamba nitoe talaka leo alfajiri, hata sijaamka vizuri, mtu mmoja alinipigia simu, mke wangu anasumbua na jana nimempa talaka. Talaka sio solution, bali kutoa talaka inaweza ikawa tatizo kubwa zaidi. Watu huoana kwa urahisi, lakini wakiachana mara nyingine wanaenda kuachana mpaka mahakamani. Kile kinyumba chako kitauzwa. Siku hizi sheria zimesimama juu. Ukiishi na mwanamke japo siku mbili tu, si ushakiri ni mkeo, basi elewa nyumba hiyo itauzwa sasa hivi. Na kuna baadhi ya wanawake tabia si nzuri, anaingia na wewe kwenye ndoa, na baada ya kuingia na wewe kwenye ndoa hakuwa na mpango wa kuishi na wewe, ataka kukorofishe ili aende mahakamani muuze nyumba. Huu si mpango wa sawasawa. Ndio maana hatuhalalishi uchumba, isipokuwa tunasema uchumba uwe na distance kidogo ndani ya mipaka, mpate muda wa kuchunguzana, mkifunga pingu za maisha ili umpate mtu aliyokuwa sahihi. Lakini pia miongoni mwa maafa ya talaka, watoto wanakuwa kwa tabu. Mtoto hawezi kuwa mtu wa sawasawa anapokosa malezi ya baba na mama. Wacha itokee bahati mbaya mtoto aitwe yatima, lakini isiwe sababu tu tumeshindwana, tumeachana. Hii ni changamoto ya hali ya juu. Kwa hiyo talaka si sababu. Na mambo mengine ambayo ni mabaya ndani ya ndoa, ukisoma katika kitabu Riyadhus Salihin, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaja haki sita za mke, walan tajida lisunnati llahi tahwila. System ya Mwenyezi Mungu huwezi badilisha. Haki ya mwanzo, umlishe pale unapokula wewe. Leo hii ya lalasaf, wanawake ndo wanaolisha familia. Ili ni kosa kubwa sana. Nikwambie kitu kimoja, wanaume wa leo dunia ishabadilika, hakuna wanaume wa sawasawa. Nikwambieni kitu, wakipatikana wanaume wa sawasawa watapatikana pia wanawake wa sawasawa. Wasipopatikana wanaume wa kisawasawa, huwezi kuwapata wanawake wa sawasawa. Na ndio maana sheria za kutafuta mchumba, la tufatishu azauja fi nisa, usitafute mchumba, usitafute mke kwa kuwatizama wanawake. Pale kuna wanawake, ngoja nikamtafute mke mzuri, huwezi ukapata. Ila ukitaka mke mzuri, mtafute nyumba ya mwanaume aliosimama sawa sawa. Ukimwona baba yuko sawa sawa, ndani ya nyumba yake kutakuwa binti wa sawa sawa. Lakini we ukitazama kwa wanawake utafeli tu. Lakini ukimwona imamu, harakati zake, mambo yake, dini yake, basi pale muulizie imamu anaye binti, anaye mtoto, utapata mke wa sawa sawa. Leo dunia ya leo wanaume wamekuwa si wa sawa sawa. Wanaume wengi leo wanataka kuolewa, wanataka kulelewa na wanawake. Hii ni hatari kubwa sana. Wanamtaka mwanamke mwenye kazi apate kumlea. Basi mwanamke alivyo, hata kama ana mali ya sawa sawa, lazima ili asikuchoke utafute njia yoyote ya kumpatia hata kitu kidogo. Si ugomvi wala si vibaya kumwoa mwanamke mwenye kipato alokuzidi kipato. Inawezekana mkeo anafanya kazi, lakini mshahara wake mkubwa kuliko wako. Sasa usiteke advantage kwamba mimi sina haja hata ya kukupa ndululu. Miidam ni mkeo, kwenye mshahara wako ule mega fungu la kumnunulia angalau heleni, hata kudharau mwanamke. Lazima hii suna uitekeleze, lakini sisi tunaacha moja kwa moja. Ili ni kosa. Hii haki ya kwanza. Haki ya pili, mvishe pale unapovaa wewe. Leo katika mujtamaa, katika society, ukiwaona wanawake wamependeza, hawajapendezeshwa, wamejipendezesha wenyewe. Lazima uchukue fursa, mke wako umpendezeshe, umvishe. Hii ndo sunna. Ni kazi yako kumnunulia nguo. Tena nachokoza bala, Idi si ndo hii? Narudia tena, Idi si ndo inakuja? Usianze kumwambia mkeo kila mwaka nguo, umekuwa kama mtoto. Watoto ndo watafuta nguo mpya. Chakarika, hangaika, Idi hii lazima umnunulie baibui, sijui analitaja ile, nilisikia lugha nyingine, abaya. Umnunulie abaya, umnunulie baibui, umnunulie simu nzuri. Haya mambo ya kumwekea mkeo screen TV, sijui kitu kizuri, ndo Uislamu wenyewe huu. Lazima mwanamke aenjoy. Unajua mwanamke akipita barabarani ana nguo amevaa ya Idi, akaulizwa we dada we, hii baibui shilingi ngapi? 600,000 hii. La wapi? Hili la Dubai. Mimi sichukui mabaibui ya Tanzania. Umepata wapi? Mume wangu kaninunulia. Hata aulizwe na dada yake anaona hasadi. Lakini mkeo kila alichokuwa nacho kajitafutia mwenyewe, umemdhulumu haki yake. Pointi yangu, haki ya tatu, usimpige usoni. Pointi ya nne, usimkanye mbele za watu. Narudia tena, Mke wako jitahidi usimkanye mbele za watu, usimfokee mbele za watu, si mbele za watu, usimfokee mbele ya watoto, yani usipaze sauti na usije ukathubutu hata siku moja ukampiga mkeo mbele ya watoto. Ukisababisha hilo, utakuwa umetengeneza athari ya moja kwa moja katika maisha ya watoto. Hebu fikiria, hujawahi kumtusi, hujawahi kumtoa maana, hujawahi kumtolesha akili mbele za watoto, hujawahi kumpiga mbele za watoto. Ukimpiga mama yao mbele yao, hata awe mtoto wa miaka 5, wallahi hili jambo halisahau mpaka anakuwa mtu mzima baadaye mzee, na atakuwekea kitu rohoni hatokupenda. Zamani wakati tunajifunza elimu ya garage, kutengeneza magari, nilikuwa na rafiki yangu mmoja katika story akasema, da, siku moja baba yao ni askari. Akasema siku moja bwana, tumekaa nyumbani tukasikia mzee anampiga mama kweli. Tujajisikia vizuri kabisa. Mmoja akaniambia, basi rohoni alinitoka yule mzee mpaka leo. Mimi nikipata pesa nampa mama tu, simpi mzee. Alikuwa anampiga mama bwana, kamtesa sana, utafikiri anaijua historia, hata hajui. Kampiga mama. Mkeo haonywi, hapigwi mbele za watoto. Ili ni kosa kubwa, usithubutu. Hata ikifikia hatua amekuudhi, amekukera, umetibuka, kuwa na smile kidogo, mwambie mama fulani, njoo ndani. Tena usihamaki, isiwe sauti ile ya ukali, njoo, njoo ndani. Wewe mwambie mama fulani, nakuhitaji mara moja, njoo kidogo ndani tuongee. Ukifika huko utajua jinsi ya kumkanya mwenyewe mke wako. Hizi semina za dini hizi, kuna watu walitengeneza semina, makongamano ya dini. Basi ile shekhe aliyokuwa anatoa mada akahitaji waumini mmoja baada ya mwingine aje aongee neno. Mmoja akapita mbele akapewa maiki, akasema, kiongozi bwana, mimi napenda sana mambo ya kheri, natoa sadaka nyingi, na kama mimi kuna mtu atanizuilia kwenda peponi basi ni mke wangu. Na mke mwenyewe kafika, yuko pale, anamsema mbele za watu, huyu mke wangu ana roho ya hivi, nikibeba sadaka kupeleka msikitini, anaambia zote hizo ndio uende kutoa msikitini. Wa msikiti unasali peke yako, toa hizi kidogo, nyingine. Basi kila nikifanya kheri ananzuia zuia, lakini mimi ni mtu smart sana, lakini mke wangu ndo alivyo, roho yake hivyo hivyo, mpaka mambo ya Mungu ananiingilia ingilia, kitaka kwenda fi sabilillahi ananizuia. Wivu gani huu? Yule mke kule nyuma akashindwa kuvumilia, naye kasimama akawa anakuja mbele, asema, aha, kama wewe umemwaga ugali sasa mimi nami nakuja kumwaga mboga, ngojeni nikueleze balaa zake. Basi mwanamke mmoja akaja akamchukua, akatoka naye pembeni, akaenda kumpoza poza, asikiliza asikiliza na nini, akarudi kwenye benchi. Kumbe hayajaisha, akaja akachukua maiki bila kuomba. Huyu mwanaume huyu hana maana hata, analala nje, siku nyingine anarudi mlevi, huyu ndo atakayenitia motoni. Yakaongelewa mabaya yote. Baba kainama chini, mwisho kabisa ngumi zikaanza. Wewe utaniambiaje namna kama hii? Si nilikwambia wewe ndo shari yangu. Tayari wanakamatwa, wataka kupigana. Kwa nini umwadhirishe mbele za watu? Basi hivyo hivyo kuna watu akitaka kutoa hutuba amekosana na mkewe, keshapata mada, na kuambieni wanawake motoni, wallahi. Basi ujue hapo mkewe kazi anayo. Hili ni kosa. Kosa la mwisho, kosa la mwisho kabisa, mkeo, ukisikia maana ya zawaji ni kuchanganyika mwili wa mwanaume na mwanamke kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo lenu ni moja, hakuna siri baina yenu. Ukiona wanandoa wanafichiana siri, hawapendani.
Nyinyi ni kitu kimoja, ndio maana mmoja akibadilisha nguo hakuna anayemuonea haya mwenzie, wala hana wasiwasi. Hapa sasa hivi angalia kanzu, kofia imevaliwa, kanzu, kuna vesti, kuna bukta, kuna pajama, yote haya mmefichiwa vitu. Lakini mtu usiku utafikiri kaamrishwa, kofia kule, kilemba kule, anachojua moja baada ya mwingine, mwenda azimu kamili, kwa sababu yupo kwa mke wake, wala hana wasiwasi. Lenu moja. Sasa kila mnalolifanya lifanyeni pamoja, shirikianeni, msiachane. Wanandoa, ukitaka kwenda harusini nenda na mkeo, isiwe mmoja kaenda harusini mwingine hajaenda. Ukiona unataka kutoka nje ya nchi, utakaa muda mrefu, umetumwa kikazi, usiende peke yako, nenda na mkeo. Wanandoa wakipeana distance ya kuishi mbali baina yao kwa muda mrefu, ndoa ndo inapoharibika. Mzee Adam aliishi na Saida Hawa peponi, siku zote wako pamoja. Lakini mzee Adam, na hapa najiulizaga, sijui alienda wapi mzee huyu. Alitoka kidogo, ile kutoka tu kamwacha mkewe, akaja nyoka akamshawishi Saida Hawa wale yale matunda waliokatazwa. Ndio mmekatazwa kula huu mti, mbona hauna neno, mbona mimi nakula? Ushawishi, ushawishi, mpaka alipokuja anamwambia mume wake, hebu tule haya matunda. Kihakika Adam kala matunda na Saida Hawa kala matunda. Kipindi Saida Adam alipokuwa ameshikamana na Saida Hawa, nyoka hakupata fursa ya kuja kutia ushawishi wake. Na wewe kile kipindi mkeo humwachi, hakuna mtu anayekuja kutia maneno ya sumu akamtongoza mkeo. Unajua baadhi ya watu wanatumia ule udhaifu wako, ndo anakuja kujipamba mbele ya mke wako, anaingiza ushawishi, anamchukua mke wako. Usimwache mke hata dakika moja, kwa sababu mke wako ni mrithi wako. Ukifanya hivi, ndoa yako itakuwa inadumu milele na milele. Tunamwomba Mungu ndoa zetu azidumishe kama ndoa ya mzee Adam. Na kupitia baraka za Ramadhani, yule mtu ambaye hana ndoa, Mungu amjalie apate ndoa, asiwe mjane, na walooana wasiachane. Semeni amin. Na huu ndio mwezi wa kuombea ndoa. Anayetaka wake wanne, dua ndio kipindi hichi. Alokuwa na mke mmoja, dua ndio kipindi hichi. Anayetaka kuzuia usaliti, ndio kipindi hichi. Wale wanawake ambao wana wivu, ukewenza hawauwezi, kipindi hichi wafanye dua kwa wingi, lakini wasome sana Suratun Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Aya hii isome mara nyingi, kama utasoma kwenye maji unywe, utamwona Allah atakuondoshea. Yule mtu ambaye hapendwi au ana mke lakini hampendi, asome kwa wingi sana Suratu Yusuf, akiriri kwa wingi sana, kama ni kwenye maji kisha anywe, Mwenyezi Mungu atampa hubu, atapendwa au atapenda. Maana mara nyingine kuna mtu naishi lakini simpendi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muallafatil qulub, ataunganisha nyoyo zenu. Kipindi hiki dua ni kubwa zaidi. La mwisho, saumu ndio hiyo. Masala kidogo tu ya saumu. Kuna vitu viwili, kuna Lailatul Qadr na kuna i'tikaf. Nikimaliza hili nitatoa fursa ya maswali matatu, tutakuwa tumemaliza. Lailatul Qadr tunatakiwa tuitafute katika kumi la mwisho, zile siku za witri. Tuanze 23, 25, 27, 29. Inawezekana ikadondokea 27, ikadondokea 25, ikadondokea 29. Hizi siku hizi tujitahidi sana kusimama msikitini, nyumbani, kuitafuta Lailatul Qadr, tusikose. Lakini kuna kitu kinaitwa i'tikaf. I'tikafu nayo inapatikana katika kumi la mwisho, ile i'tikafu ya Ramadhani. Hii i'tikafu ya Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia kufanya i'tikafu baada ya sala ya alfajiri. Kwa hiyo kuna mkesha na kuna i'tikafu.
Mkesha ni usiku, lakini Mtume alikuwa mu'takif akijifunga msikitini baada ya sala ya alfajiri, yani ile saumu ya kumi la pili ya mwisho, alfajiri yake ndio unaingia msikitini kujifunga itikafu. Na ukiingia katika itikafu, miongoni mwa taratibu zake na sheria zake, la yasihu lilmu'takif illa fi masajid aljamia. Itikafu haisihi itikafu hii ila mpaka ile misikiti mikubwa inaoswaliwa Ijumaa, sio ile misikiti midogo midogo, ila ile inaoswaliwa Ijumaa kama huu hapa unaweza ukajifunga itikafu. Lakini jambo la pili, sunna lilmu'takif, imesuniwa kwa anayefanya itikafu alla yauda almaridha, haruhusiwi akiingia, ukitoka si itikafu tena hiyo, ukiingia zile siku 10 kesh, hata mgonjwa huruhusiwi kwenda kumtembelea, wala yashhadu aljanaza, wala kwenda msibani, wala yakhruju li ayi haja, usitoke kwa dharura yoyote, labda ile ambayo haina jinsi. Msikitini kumewaka moto, itabidi utoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo alikuwa ipo itikafu, nywele zake zikawa timtim kama siku ya sita, la yudkhilu ra'sahu, akakiingiza kichwa chake dirishani, kwa sababu nyumba yake ilikuwa kama msikiti wa Madina, yani ukuta wake umeshikamana na msikiti. Kwa hiyo akamwita Saida Aisha, njoo mke wangu Aisha, nichane nywele zimekaa vibaya. Alitoa kichwa tu, lakini mwili ulibakia wapi? Ulibakia msikitini. Kwa hiyo hii itikafu hii Waislamu, kama tutakuja kukesha ili 10 la mwisho, tukisali alfajiri ndio tujifunge, hamna kwenda nyumbani. Tukae hapa kwa mama Chuchu siku zote, tufanye ibada, tuswali usiku, tutafute Lailatul Qadr, wallahi tutapata fadhila kubwa sana. Hata mwaka mmoja hujafanya itikafu, basi tia nia japo mwaka huu, na Mungu atakupa fadhila kubwa, na itikafu hii ina ujira mzito kweli kweli. Na ukifanya itikafu wewe ni hakika kuipata Lailatul Qadr, kwa sababu siku zote uko msikitini tu. Kikubwa ni kutia nia, na waitu sunnati itikafu ma dumtu fi hadha almasjid, kwa ule muda uliowafikiwa fanya itikafu, kaa msikitini. Itikafu hii unaipata Ramadhani tu, sawa jamanini? Baada ya kuyasema hayo, wengine tunatoka mbali, mida ya kuftari, tupate maswali matatu insha Allah. La kwanza hilo, naam Sheikh.
Naam, naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swala langu mimi ni kuhusu huyu baba yetu Adam na mama yetu Hawa.
Naam.
Watu wawili wale alianza kutangulia akhera ni yupi pale? Ni baba au ni mama?
Sheikh anauliza swali, kati ya Adam na Hawa nani alianza kufa? Alianza kufa mwanaume, baba ndo alitangulia akhira wakati akiwa na miaka 1040.
Baba.
Naam Sheikh.
Mimi swali langu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali langu mimi nasema baada ya Adam kufanya makosa kule katika kuwarudisha duniani, kuwaleta duniani, je, walikuja pamoja au walikuja kila mtu na vyake?
Sheikh anauliza swali, huyo mzee Adam alivyofanya makosa, walikuja pamoja au kila mmoja alikuja kivyake? Allah anasema qulna hbitu minha jamia, tokeni nyote. Siku hiyo hiyo alifukuzwa Sayyida Hawa, siku hiyo hiyo aliondoshwa Sayyidina Adam, siku hiyo hiyo alifukuzwa Ibilisi, naye alikuwa anaishi huko. Siku hiyo hiyo wa unzilatil hayya, na nyoka naye alitimuliwa. Wanasema nyoka ni katika wanyama wenye akili ya ushawishi mbaya sana. Kwa hiyo Adamu alipotimuliwa alishukia India na aliishi kule na alifia huko huko. Lakini Saida Hawa yeye alishukia Jida Maka. Lakini Iblis alishukia moja ya miji ya Iraq katika mlima fulani fulani.
Hiyo siku moja. Swali jingine. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Mimi kuulizia katika suala la itikafu, katika kukaa kuanzia alfajiri, yaani mfano kama kuruhusiwa kwenda kula mfano kama futari, inakuwaje?
Naam.
Au inakuwa unakaa kuanzia alfajiri mpaka usiku?
Sheikh anasema kama tutaingia alfajiri itikaf, sasa kuna mambo ya kwenda kuftari. Haya yote hayaruhusiwi habibi, haya yote mamnuu. Sunna lilmu'takif alla yauda almaridha wala yashhadu aljanaza wala yakhruju li ayi haja. Hii hadithi ni mauquf, ameisimulia Saida Aisha. Hadithi imechegemezewa kwa Saida Aisha kwamba ni sunna mtu kutoka pale Markaz Tabligh. Kila mwaka Sheikh Abdul Wakati na marhumu mzee Maulid Kayanda wanafanyaga itikafu, hawatoki kabisa. Tunaenda jaula, wao hawaendi jaula, sababu wapo itikafu. Kwa hiyo ndiyo sunna, na kutoka kungeruhusika Mtume sallallahu alaihi wasallama ile kutoa kichwa tu ili achanwe ilikuwa inaonesha haina haja, ilikuwa ngenda akambusu mkewe. Tena wakaongeza wala yuqabil wala yubashir. Umeona, tena mtu alokuwa itikafu haruhusi hata kukumbatia wala kubusu mke. Naam Sheikh. Salam. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu, iftari itapendeza ili tupate ile itikafu. Naam Sheikh.
Inawezekana labda pengine kutokana na uelewa wangu mdogo, siku moja Mtume swalla salama alikaa itikafu, alafu akaja kumtembelea mkewe, nafikiri Sofia binti Huyai.
Naam.
Baada ya hapo akamsindikiza, afu ikawa kwamba bwana, wakidhani labda Mtume swalla salama kwamba kwa lugha nyingine kwamba labda amekuwa. Kwa hiyo wakati usiku ule mambo wanakimbia kumuona Mtume, mbona yupo na mwanamke saa hizi? Akaambia pembezoni mwake alikuwa ni Sofia binti. Sasa sielewi kwa sababu ilikuwa ni usiku wakati.
Haya, narudia tena. I'tikaf wal makthu fil masjid lil ibada. Maana ya i'tikaf ni ile kukaa msikitini na kutenda ibada. Kwa hiyo pamoja na yote si ruhusa kutoka, ila hadithi iliyokuwa maukufu mwisho ikasema illa ile istithna, itokee dharura tena ya umuhimu kwamba hakuna jinsi, yani no way. Lakini dharura za dharura zingine hakuna ruhusa ya kutoka, lazima ile kukaa msikiti. Tena walopita zamani. Sasa mimi na wewe tuko huru msikiti mzima. Watu wa zamani ile itikafu yake anajicholea mstari pale anapokaa, hatoki kabisa. Ukiona ametoka hapo ameenda kujisaidia. Tamam. La mwisho hilo habibi.
Mimi swali langu kuhusiana na mauidha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake,
Naam.
katika swala zima la kufunga na kufungua, hajawahi kufunga bila ya kuona kwa macho yake, akaambiwa na watu wa mji mwingine kwamba bwana, sisi huku tumeuona, alafu yeye akafunga, au akafungua baada ya kuambiwa na watu wa mji mwingine kwamba bwana, sisi tumeuona, fungue, na yeye akafungua. Katika maisha yake kuwahi kufungua kwa kusikia na watu wa mji mwingine, au kuwahi kufunga kusikia na watu wa mji mwingine? Lakini pia kabla ya kujibu hilo swali, naomba uanze na maneno matatu. Uanze na wallahi wa billahi wa tallahi.
Patamu hapo. Kuna kitu kinachoitwa sunna, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko Za aina tatu. Mimi nitakwambia wallahi wa billahi wa tallah, kwa sababu nitakuwa manqul, nitanukuu tu. Tamam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamfuata qauliyan, amaliyan wa tikrariyan. Mutabaa katika sheria tunamfuata Mtume qauliyan, alichokisema. Ukisikia qala Rasulullah, ile hadithi ina mambo haya, ina dhahirul amrun wa batinul amr. Hadithi ina mwili wa nje na ina nyama ya ndani, jauhar. Yani kuna madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya, akisema. Alafu kuna ile amaliyan, alichokifanya. Alafu kuna tikrariyan, hajafanya yeye, lakini wale waliomzunguka jamaa zake wamefanya, na baada ya kufanya hajawakataza. Sasa hapa sisi ndo tunapofuata dini. Ama kuhusiana na masala ya mwezi, kabla ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alifunga kwa kuona au kwa kusikia, nitakwambia yote kwake yametokea. Ameona akafunga, na amesikia akafunga, lakini mbali ya hivyo kasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum. Haya maneno yake, sumu liruyatihi, fungeni mkiuona mwezi, lakini pia fungueni mkiuona mwezi. Nahana Rasulullah alwisal yauman biyaum, ushahidi kwamba yeye alifunga kwa kuona mwezi na kufungua. Ametukataza kitu kinachoitwa alwisal, kufunga bila kufuturu. Leo umefunga hufuturu, kesho unaongeza siku ya pili. Sahaba wakamwambia innaka tusalli ya Rasulullah, wewe mbona unaunganisha? Akasema nani mfano kama mimi? Mimi Mungu siku ananilisha na ananinywesha. Watu wakawa wabishi, na sisi hata kama hatunyweshwi tunaweza. Wakafunga na Mtume siku ya kwanza, siku ya pili wanatetemeka. Bahati nzuri wote pamoja na Mtume wakauona mwezi. Mtume akasema leo mwezi usingeonekana ningekuongezeni siku nyingine muone kwamba mimi si kama nyinyi. Hapa tunapata dalili aliuona mwezi. Lakini pia jaa Arabi, alikuja Mwarabu akaambia raaitul hilal, nimeona mwezi. Huyo Mtume ambia atashhadu an la ilaha illa Allah, embu hapa unamwamini Allah? Kala naam. Atashhadu anna Muhammadan rasul, unashuhudia mimi ni mjumbe wa Allah? Sema naam. Akaambia Bilal, faadhin binnasi an yasumu ghada. Bilal, natoa oda watangazie watu kesho wafunge, na yeye mwenyewe akafunga. Hapa ni dalili nyingine, Mtume alifunga kwa kusikia mwezi, kwa kusikia mwezi. Ama maumbile ya kibinadamu sasa, sisi tunakhtilafiana kwa vitu sita, na hivi vitu hatuwezi kuwa sawa mpaka kiyama. Kitu cha mwanzo, maumbile. Mwenyezi Mungu ameumba vitu kwa kukhtilafiana sana. Kuna mawe tu, hayo mawe yenyewe kuna marefu, kuna mafupi, kuna meupe, kuna meusi, kuna mekundu. Allah ndo asema wa minal jibali judadun bidun humurun, akaenda wa gharabi busude, majabali mengine meusi. Wa minal an'am, wanyama, wadudu, watu. Afu akasema katika sura Rum, wa min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika alama yake ni ikhtilafu yenu. Kwa hiyo la mwanzo kabisa maumbile yanasababisha lazima tusiwe sawa. La pili, Linalosababisha tukhtilafiane. Na ukijua maumbile ndio yako hivi, hata malaika wamehtilafiana, hata mitume wamehtilafiana, hata maswahaba mtume yupo wamehtilafiana. Ukimsoma Abdullah bin Umar na ukimsoma Abdullah ibn Abbas, mwalimu wao mmoja mtume, walitofautiana fikihi zao. Wanawachuoni wamehtilafiana, lakini mbali ya hivi, lugha ya Kiarabu inatusumbua. Hii lugha yenyewe inasababisha tukhtilafiane vile ilivyoumbwa. Wanawachuoni wa usuli wanasema kuna kalimatun mushtarakatun, unakuta baadhi ya maneno yana baadhi ya maana zaidi ya moja. Ningekuuliza tu neno moja linaitwa maula, ili neno moja tu maula au maulana, hii asili yake ni sayyid, yule bwana, lakini hilo hilo pia mtumwa alokuwa huru, maula. Kuna aya mbili ndani ya Qur'ani, kuna aya zinaitwa dhanniyu thubuti na qat'iyyu thubuti. Qat'iyatu ni aya chache zinaitwa muhkamatun, Allah kazieleza katika Ali Imran. Muhkamatun hizi hatukhtilafiani, zina tafsiri moja, hazina maneno ya ziada ziada. Lakini aya nyingi ni aya za sifa zinaitwa ukharu mutashabihatu. Hizi zinasababisha tuwe tunatetezana na nini na kadhalika. Kwa hiyo watu kuwa kitu kimoja, na hao wanawachuoni wameyajadili sana haya mambo ya mwezi, wameyajadili haya mambo ya Maka na Madina, wameyajadili kwa kirefu kabisa. Kwa hiyo ili sala la mwezi tusimamie hadithi moja tu, hii hapa niloisoma ya mwisho. Hadithi alivyokuja mtu katoa taarifa ya mwezi, katoa kwa nani? Kwa kiongozi. Alafu kiongozi akatoa idhini watu watangaziwe. Ina maana kilivyo, mtu yoyote ana ruhusa ya kutoa taarifa ya mwezi, lakini hana ruhusa ya kutangaza mwezi, ampelekee kiongozi. Ndio mafuhumu yalipokaa hapo. Hili lingefuatwa mambo yangekuwa sawa. Si unaona hata BAKWATA niliwasikia juzi wakisema kauli yao hii, hatuwakatazi watu kufungua na kufunga kwa mwezi wao ambao wamejiridhisha, lakini tunachokataa mamlaka ya kutangaza. Kwa hiyo dini ni nidhamu, na Waislamu sisi popote pale, wakati amejeruhiwa Umar atakakufa, akachagua watu sita, Abdurrahman bin Auf, Talha, Zubairi, Ali, Uthman, akasema hawa mmoja wenu mchagueni awe amiri wenu. Zikipita siku tatu hamjampata amiri, wote kateni shingo zao. Mtakuwa mnagombania dunia, kwa sababu Waislamu hawawezi kustruggle, kusurvive, kukaa bila ya kiongozi. Na kiongozi lazima atiiwe, kiongozi lazima aheshimiwe. Haya mambo ya tarawehe, tunamjua Abdallah bin Masudi amesoma sana kuliko Amir al-Mu'minin Umar. Umar ana hadithi chini ya 1000, lakini huyu anaingia katika saba bora, Abdallah bin Masudi, kwa uelewa wake wa hadithi ambia Umar, haya masala ya tarawehe yawe hivi hivi. Umar akasalisha akafanya hivi, akaja kuunga nyuma. Wewe umetoa fatwa hivi hivi, ambia kiongozi kuondosha mahalu niza, mijadala, na kwa sababu ni kiongozi, na kuondosha farka na kupata wahda. Sasa cha kusema ni hivi, cha mwisho, sisi nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur. Sisi kukhtilafiana ni lazima. Kwa hiyo tutatofautiana katika matawi, vitu vidogo vidogo ambavyo havitutoi katika Uislamu, lakini hatutofautiani katika alaqaidi, katika misingi. Lakini kusema kwenda sawa hivi, wallahi mpaka kiama haliwezekani. Ila bahati mbaya unakuta ikhtilafu ziko Saudia, ikhtilafu ziko wapi? Wenyewe Sayyidina Abubakar asema lau sakata aljahil lama ikhtalafa an-nas, mjinga angekubali kukaa kimya watu wasingezozana. Sasa kwetu unakuta hakuna ikhtilafu, kuna migogoro. Hiyo ndio shida. Kwetu kuna migogoro, hakuna ikhtilafu. Ikhtilafu, wewe Sheikh Omar unafunga kwa kigezo gani? Hadithi hapa, basi khalas. Na wewe unafanya nini? Msimamo wangu ni basi khalas. Je, wewe? Asema mimi, unaona hichi kipara Mimi nilitailiwa hapa hapa, ili jambo halikuwa hivi zamani. Hakuna mambo hayo. Hayo ndio yanayosumbua. Inshallah Mungu atufahamishe hayo. Umeridhika? Jazakallah khair. Shukran.